Kisha watukufu wa Islamu, jambo la mwisho, kuna umuhimu mkubwa sana, tunarudi katika maudhui, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwalea vijana wetu katika malezi ya Kiislamu, kwa sababu mtu akiwa mdogo ubongo wake unakamata vizuri mambo kuliko akishakuwa na majukumu. Tuwafundishe sana watoto wetu waijue dini ya Kiislamu vizuri, wamjue Bwana Mtume Muhammad, wamjue ni nani Mwenyezi Mungu. Leo unaona hakuna tofauti baina ya vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kwa tabia. Unaona mtoto wa Kiislamu wa kike anavaa suruali, unaona mtoto wa Kiislamu wa kiume anatoboa masikio, anavaa herini, anatoboa pua, anaweka kipini. Siku hizi wanaweka mpaka vipini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anavaa cheni ile zamani tukiita mikufu, anavaa mtoto wa kiume wa Kiislamu anavaa mkufu, Sheikh, cheni ile. Yale ni mapambo ya kike, si mapambo ya kiume yale. Na Mtume anasema laana Allahu almutashabbihina birrijali minan nisa, Mwenyezi Mungu amewalaani wale wanaojifananisha na wanawake katika wanaume. Yani wanaume wanaojifananisha na wanawake, Mwenyezi Mungu amewalaani. Na ukisikia mtu mal'un, yakunu ba'idan an rahmati rabbih, anakuwa kawekwa mbali na huruma za Mola wake, ndo mal'uni huyo. Yani ukisikia fulani kalaaniwa, manake kawekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulinde na balaa hilo. Kwa hivyo, na akaeleza Mtume pia, walaana Allahu almutashabbihat minan nisai birrijal, amewalani Mwenyezi Mungu wanawake wanaojifananisha na wanaume. Haya yote yanatokana na tarbia, yanatokana na malezi. Tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika malezi aliyoyaacha Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Qur'ani ikatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja nayo mtume kwenu nyinyi yachukueni ya ile mafunzo yake, na alokukatazeni yaacheni mara moja, ndio mtapata radhi za Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tumfuate mtume, mafunzo yake tu yaige, ndio tutaishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera itakuwa salama. Lakini leo watoto wetu wameharibika kabisa, na sababu ya kuharibika ni sisi wenyewe. Alafu mtu anaanza kulalamika, watoto wamepinda, watoto siku hizi wamepinda. Umeanza kupinda wewe mzazi mtu. Toka anapata akili anakukuta wewe mzazi mtu huswali swala tano, umevaa kibukta chako, umekaa sitting room naangalia TV, na mama naye kavaa miniskirt, mnaangalia TV, watoto mpaka wanapata akili wanakukuteni katika maisha ya namna hiyo. Halafu unakuja kumlazimisha avae jilbabu, atakuelewa? Hawezi kukuelewa, atakuona wewe ni msaliti. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu mapema katika mafunzo haya alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu jambo la mwisho nilikuwa napenda tu watu waelewe kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu kakiweka katika nafasi yake. Madini ya dhahabu ni special kwa ajili ya kina mama, na madini ya fedha ni special kwa ajili ya kina baba. Madini ya dhahabu kazi yake ni kulainisha viungo, Sheikh. Kwa hiyo mtu mwanaume akivaa dhahabu atakuwa laini laini, Sheikh.
Hataki toa salamu, assalamu alaikum, kwa sababu kazi yake madini ya dhahabu ndo hiyo. Na madini ya fedha mwanamke akivaa atakuwa mgumu mgumu. Wewe ukirudi kutoka kazini atakwambia mume wangu assalamu alaikum, habari za kazini huko. Sasa mwanamke ndo anakuwa hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake ndugu zangu. Haya yote huwezi kuyapata mpaka kupitia katika vitabu na kupitia katika mafunzo alotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katufundisha mpaka kuhusu watoto wetu, anasema muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakishafika miaka 7 tu. Wafarriqu bainahum min almadaji, na muwatenganishe sehemu za kulala. Watoto wa kike walale sehemu yao na watoto wa kiume sehemu yao. Idha balaghu 10 sanawati, wanapofikisha miaka 10. Kafundisha kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikisha miaka 7. Wafarriqu bainahum min almadaji, na muwatenganishe kati yao sehemu za kulala. Idha balaghu 10 sanawati, wanapofikisha miaka 10. Maana shaitani anawafatafata watoto kuanzia miaka 10, watoto wa kiume. Alafu anaanza kuwauliza, ina maana jinsia hiyo umepewa wewe kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo tu? Shaitani anamwambia mtoto namna hii. Yaani yule mtoto anashawishiwa na shaitani ajiulize hivyo, mbona wewe na dada yako hamko sawa sawa kimaumbile? Iko na kazi nyingine. Inna lillahi wafarriqu bainahum min almadaji idha balaghu 10 sanawat. Ndo Mtume aliliona hilo akasema muwatenganishe watoto wa kike na wa kiume sehemu za kulala wakishafikisha miaka 10. Inshallah, kwa hayo machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha 'ilmina, wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma a'tina imanan kamila wa amanan daima wa aqlan tamma wa ilman nafi'a wa amalan salihan wa khuluqan hasana wa rizqan wasi'a, wa a'tina 'izza wa sihha wa furha wa raha wa quwwatan li'ibadatik, wa a'tina ma'rifataka ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma yassir lana umurana ma'a ar-rahati liqulubina wa abdanina was-salama wal-afiya fi dinina wa dunyana, wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa malina, watmis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudhiya wala al-maji'a ilayna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.